J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 2023. Michezo ya klabu bingwa vilabu vya Tanzania leo vyote vikongwe vitani. Simba Sports Club kule Zambia dhidi ya Dynamos, lakini pia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya El Merreikh, ambapo wote wako ugenini. Tunaenda kuangazia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya El Merreikh ambao utakuwa mzuri sana, mchezo ambao umekuwa na hamasa kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa na confidence. Tumeona katika mchezo wa awali ambao wamecheza dhidi ya Asas Djibouti wakiibuka na ushindi wa mabao 7-1. Mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Wadau wa soka tutaenda nao kupiga maoni baada ya muda si mrefu kwenye vibanda umiza, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuchambua mchezo huu kabla ya dakika 90, tukiona Yanga ambayo yenye ubora sana kwenye msimu huu wa 2023-2024. Siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye anaitwa Clinton Epmark. Kila kitu kimezingatiwa, kipo under control. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Clinton Epmark, leo ndo siku ambayo tunaweza kusema wadau wa soka walikuwa wakisubiria kwa hamu sana. Wadau wa Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao tunaenda kuangazia hapo utachezwa majira saa 10 kamili za jioni. Kwa kuanza, atmosphere tumeiona ya pale Rwanda, tumeona vikosi kikosi kikiwa kimewasili, lakini pia mashabiki wa Yanga wakiwa wameenda kwa wingi sana. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yes, Babu Ali, kwanza kabisa mchezo utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu timu zote zinaonekana kama ziko away, japo kwa upande wa kikanuni tunaona El Merreikh wao wako nyumbani katika uwanja wa Pele Stadium ya Kigali nchini Rwanda kwa sababu ya sintofahamu kwenye nchi yao, ndio maana wakachagua kuweza kutumia ule uwanja, lakini ni uwanja unaweza kusema kama ni neutral kwa sababu mashabiki wa Young Africans wameitika kweli kweli kuweza kujitokeza kwenye mchezo huu. Tumeona kosta ambazo zimetoka Tanzania mpaka Rwanda takribani si chini ya 27. Kwa hiyo sio jambo dogo, ukiangalia kosta moja inaweza kupakia mashabiki zaidi ya 30. Kwa hiyo ukizidisha 30 mara 27 ni zaidi ya mashabiki 500. Kwa hiyo sio jambo dogo ambalo wamefanya Young Africans, na kama ambavyo tumetazama jana, rais wao ameweza kuwapa ofa ya tiketi kuweza kuingia uwanjani. Kwa kila mshabiki ambaye amesafiri kutoka Tanzania kwenda nchini Rwanda anapata nafasi ya kuweza kuingia, kuweza kutazama na kuweza kuanikiza kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo ni mchezo unakuwa ni mgumu kwa sababu Young Africans takriban miaka 20 na kitu hajawahi kufika katika hatua ya makundi. Yaani imechukua takriban miaka 20 na kitu hajawahi kutinga katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mwaka huu wamedhamiria, ndio maana umeona wameanza maandalizi muda mrefu, lakini pia wameweza kusajili usajili mzuri zaidi kuelekea katika mashindano hayo ya kimataifa. Msimu uliomalizika waliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi sasa wanataka kuweza kuwaonesha sasa moto ambao ulikuwa nao katika kombe la shirikisho, wanakwenda kuhamishia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana nakwambia mchezo utakuwa ni mgumu kweli kweli. Lakini jambo lingine kwa upande wa El Merreikh, mchezo unakuwa ni mgumu kweli kweli kwa sababu wanafahamu atmosphere ya Tanzania. Tumeona mechi nyingi zaidi za wapinzani kwa miaka hivi ya karibuni wakija katika uwanja wa Benjamin Mkapa au katika atmosphere ya Tanzania, wao mara nyingi timu za Tanzania zinaibuka na ushindi. Kwa hiyo watahitaji kuweza kutumia advantage ya home ground kuweza kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo ili wakija Tanzania kuweza kutafuta hata japo sare ili nao waweze kukata tiketi ya kuweza kutinga makundi. Kwa hiyo so far mchezo utakuwa ni mgumu zaidi, tusubirie kuona kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Mimi naamini mbinu za mwalimu ndio zitakazokwenda kurahisisha mchezo huu kuonekana nani ambaye atakwenda na matokeo. Lakini mbali na mbinu za mwalimu ni jitihada za wachezaji na ubunifu kwa wachezaji. Individual player ndio atakayekwenda kuongeza uamuzi zaidi katika huu mchezo. Kwa kikubwa tuweze kusubiria kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, Babu Ali.
Sawa sawa, tukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, full squad imeenda, anakosekana Mwamnyeto ambaye ana uzoefu wa michuano. Unadhani Yanga itaingia kwenye athari yoyote siku ya leo?
Hapana, hapana, kwa sababu kitu ambacho wanajivunia wanayanga kwenye misimu hii miwili au mitatu ya hivi karibuni ni kuweza kuwa na kikosi kipana zaidi, na kikosi kipana kinakuwa na wachezaji ambao wenye quality ambayo inayofanana. Tumeona katika upande wa defensive kwenye msimu uliomalizika Young Africans ndio timu pekee ambayo inaongoza kuweza kuruhusu magoli machache zaidi. Hivyo hivyo tumeona katika msimu kwenye mechi ambazo wamecheza Young Africans takribani tatu za mwisho wameweza kuruhusu goli moja tu. Kwa hiyo unaona ni defensive ya aina gani ukuta ambao wanautengeneza. Na mara kadhaa tumeona kocha Gamondi akiwa anafanya rotation kwa wachezaji ambao wanacheza katika nafasi ya ulinzi wa katikati. Tumeona wanaye Ibrahim Bacca ambaye yupo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Tumemwona yupo Dickson Job, the big brain defender, yuko katika timu ya taifa ya Tanzania. Bakari Nondo Mwamnyeto hivyo hivyo anapata nafasi, lakini pia wanaye Gift Fred ambaye kwenye misimu ya nyuma alishakuitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda, lakini hata msimu huu aliweza kuitwa, lakini baadaye jina lake likaja likakatwa kwa sababu ya injury. Kwa hiyo unaona ni eneo ambalo wana faida au wanajidai kuweza kuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri na kwenye kiwango ambacho kinafanana.
Kwenye safu ya kiungo lakini pia safu ya ushambuliaji, mashabiki wengi wanataka kumuona leo Gamondi anakujaje, anaingia vipi, kikosi kipi kinaanza kutokana na mechi ya leo ya ugenini. Tunafahamu kuna mchezaji kama Zouzoua Pacome, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathir Yahya, tunamuona Jesus Moloko, lakini pia kuna mchezaji ambaye tuseme Aziz Ki amekuwa ana umuhimu sana kwenye kikosi cha leo. Unadhani mwalimu leo anaweza kaingia na aina gani ya mchezo? Ya wachezaji wapi ambao leo mwalimu anaweza akalazimika kuanza kutokana na mchezo vile ambavyo anavyoutaka, hasa mchezo wa ugenini?
Yes, kwanza kabisa kocha Gamondi hajawahi kukutana na El Merreikh. Kwa hiyo huenda ameweza kuifuatilia baada ya kuweza kuona wamepangwa kwenye ratiba kucheza na El Merreikh. Kwa hiyo atahitaji kuweza kusoma mchezo kuona namna gani ambavyo El Merreikh wanacheza kadri ya mchezo unavyozidi kuendelea. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa yeye kama ni mgeni, cha kwanza anatakiwa aweze kumheshimu mpinzani wake. Kuweza kumheshimu mpinzani wake ni kuweza kuingia na viungo wengi wakabaji, kuona namna gani ambavyo atakwenda kuzuia mianya ya El Merreikh wasiweze kutawala mchezo. Baada ya hapo sasa, kadri ya mchezo unavyozidi kuendelea, aendelee kusoma kuona namna gani ambavyo atakwenda kuingiza wachezaji ambao moja kwa moja atakwenda kuongeza quality kubwa sana kwenye upande wa kushambulia. Na kama kitu ambacho umekitazama katika mechi za hivi karibuni za Young Africans, kipindi cha kwanza kinakuwa hakina matokeo zaidi kwa sababu timu pinzani inakuwa na nguvu, lakini nao wanajitahidi kuweza kupambana kuweza kuchukua mchezo. Lakini kipindi cha pili mara nyingi waga ndio kwenye michezo ya hivi karibuni wameweza kuwasha moto kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho naona kwamba kitakwenda kutokea, atakwenda kuanza na wachezaji wengi wenye sifa ya kuweza kujilinda, alafu baadaye kipindi cha pili anaweza kubadilisha game approach kutegemea na matokeo ambayo atapata katika kipindi cha kwanza, kuona namna gani ambavyo atakwenda kusaka matokeo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.